Hey, kwani unakubali haraka hivyo?
Haina shida.
Mambo.
Hey, mbona umenisogelea hivyo?
Mambo.
Poa.
Naitwa nani?
Mbona unaniuliza maswali?
Huu msimu wa Christmas nataka nitoe zawadi moja kwa mtu yoyote, so nitaka nitoe hii zawadi ya saa kwako.
Kwa nini utoe zawadi ya saa kwangu?
Kwa sababu huu ni msimu wa Christmas dadangu. Nataka nitoe zawadi, so niruhusu tu nikupe zawadi.
Umetumwa au?
Hapana, sijatumwa.
Haya, sawa.
Okay. Hii ni saa nataka nikupatie, lakini unatakiwa ufanye challenge ili nikupatie hii saa. Upo tayari? Unaingia kwenye challenge?
Nipo tayari.
Upo tayari? Eh? Okay. Wewe una mpenzi?
Ninaye.
Oh. Unaweza ukampigia simu huyo mpenzi wako ukamwambia muachane sasa hivi afu tumsikie atasemaje. Mimi ukifanya hivyo nakupa hii saa dada yangu. Ukifanya hivyo.
Nimpigie sasa hivi.
Eh, afu mwambie tuachane. Jamani, anampigia simu mpenzi wake anamwambia waachane sasa hivi, na akifanikiwa, mimi nafanikiwa kumpa hii saa. Ni saa ya kweli. Hii saa inauzwa 65,000 pale Blessed Derina, lakini tarehe 21 na tarehe 22 itauzwa shilingi 30,000 tu. Maana yake patakuwa na punguzo kubwa sana pale Sinza Mall.
Hello?
Halo.
Eh, vipi?
Vipi baby?
Mambo?
Poa, mzima?
Ndio, vipi?
Poa, unaendeleaje?
Niko fresh, niambie.
Mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie.
Nilikuwa nataka nikwambie tuachane.
Kwa nini?
Basi tu nimeamua. Maana kuna vitu sivielewi, kwa hiyo nimeamua tuachane.
Wewe una na umeamua tu.
Ndiyo.
Yeah. Sawa. Haina shida.
Hey, kwani unakubali haraka hivyo?
Sasa umeamua tuachane dada.
Kwa hiyo kama nimeamua ndo.
Dadangu, njoo uchukue saa yako. Dada, saa yako.